Leo tuko katika kijiji cha Kelema, Kelema ya ndege maarufu kwa upatikanaji wa ndege. Ndege hawa ni chakula na biashara pia katika maeneo haya, na watu wengi wamefanikiwa maisha kutokana na biashara hii ya ndege. Mbele yangu ninao vijana ambao wao ndio kazi yao sasa kufanya biashara hii ya ndege, na kama unavyoona ndege hawa ni ndege ambao wamekaushwa na wametengenezwa kwa ustadi mkubwa kwa ajili ya kitoweo ama mboga kwa wananchi mbalimbali katika maeneo haya ya Kelema na vitongoji vyake. Ndege hawa wanapatikana mkoani Dodoma nchini Tanzania, na kama unavyowaona ni ndege ambao wamekaangwa vizuri kwa umahiri mkubwa, na pia ni katika sehemu ya kipato kwa vijana. Lakini pia inasemekana kwamba hapa katika kijiji cha Kelema ndege hawa wamekuwa ni maarufu sana na wameweza kupata mafanikio makubwa, lakini pia kuna watu wamekaa katika kijiji hiki cha Kelema na wameweza kufanikiwa kupitia ndege kama biashara. Kama unavyoona wamekaangwa vizuri kabisa, na watu wengi wanapopita katika maeneo haya basi wanafanikiwa kupata ndege hao. Lakini vijana wamepata, imekuwa ni sehemu yao ya ajira pia. Wamejiajiri kupitia ndege hao. Lakini ndege hao wanapatikana vipi? Ndege hao wanapatikana vipi katika maeneo haya? Basi wanapatikana kwa namna ya kuweza kuwatafuta katika maeneo mbalimbali ya mapolini na kuweza kuwakaanga na hatimaye kuweza kufanya biashara. Leo nimefika katika kijiji cha Kelema na ninao vijana hapa ambao ndio wafanya biashara hii kubwa kabisa ya ndege. Kijana, unaitwa nani? Lakini tuambie biashara hii ulianza lini na unapata mafanikio gani?
Mimi naitwa Abdulatifu. Biashara hii nilianza 2020.
Mpaka hivi sasa umepata mafanikio gani labda kupitia biashara hii ya ndege?
Mafanikio yapo mengi sana. Nimenunua bodaboda zipo, baskeli.
Lakini vipi katika swala zima la elimu, wewe umesoma ama umeamua tu kufanya biashara ya ndege na shule umeachana nayo?
Mimi niisha darasa la saba. Nimeishia darasa la saba.
Kijana huyu hayuko peke yake katika maeneo haya, yupo pia na kijana mwenzie ambaye ni mfanya biashara maarufu wa ndege hizi, maarufu kama ndege wa Kelema. Kijana unaitwa nani? Lakini tuambie umepata mafanikio gani kupitia ndege hizi?
Mimi naitwa Mohamed Idi.
Mohamed Idi, hebu tuambie kupitia biashara ya ndege umepata mafanikio gani mpaka hivi sasa?
Nimenunua mbuzi, ng'ombe.
Hawa ni ndege wa Kelema kama wanavyoonekana kwa uzuri kabisa, na wale ambao mko katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, ndege hizi zinapatikana katika kijiji cha Kelema, wilaya ya Chemba nchini Tanzania. Hebu tuambie, ungependa kuwashauri nini vijana wenzio kuhusiana na biashara hii ya ndege?
Hii biashara ni nzuri, wengi sana penda kuipendelea hii kazi. Nzuri sana hii kazi.
Lakini upatikanaji wake wa ndege hizi unakuweje hasa?
Hizi
Mnazipata vipi mpaka kufikia katika hatua hii ya kuzikaanga?
yaani hizi unaenda porini, unaenda kuzitega porini hizi. Hizo unatega na wavu hizi.
Mnazitega kwa?
Wavu.
Lakini pia naona ni ndege wadogo wadogo, ni ndege wa aina gani hawa ambao wanapatikana hapa?
Hizi ni kolea kolea hizi.
Kolea kolea. Hebu tuambie utaratibu wake wa kuzichinja mpaka zinakuwa hivi, kuzikaanga mpaka zinapendeza hivi.
Au unachinja tu moja moja tu.
Kama ilivyo kawaida, kila mahali hapakosi uongozi. Na mbele yangu ninaye mwenyekiti wa maeneo haya ya kijiji cha Kelema. Huyu ningependa kwanza ajitambulishe mwenyewe, jina lake ni nani?
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Kelema Balai, naitwa Hassan Saidi Malatu, hapa center Kelema Balai.
Tuambie biashara hii ya ndege ina tija gani kwa vijana?
Biashara hii ya ndege ina tija sababu vijana wamejiunga kwa wafanya biashara wadogo wadogo ambayo kufanya biashara ya ndege na wanajipatia vipato ambayo tayari mpaka sasa hivi wengine wameshanunua bodaboda, wengine wameshajenga, wengine wamenunua mbuzi, wengine wamenunua ng'ombe. Ndio jinsi ilivyo kwa ajili ya vijana sasa hivi ndio maendeleo yao kwa ajili ya biashara ya ndege.
Inasemekana kwamba biashara hii ya ndege hapa Kelema, wilaya ya Chemba nchini Tanzania, ni kwamba kuna watu pia wamepata mafanikio makubwa katika kijiji hiki, na wengine wameoa kupitia ndege, na wengine wamepata majumba makubwa kupitia biashara hii ya ndege. Ukweli huu ukoje?
Ni kweli biashara hii ni kweli ni tija ambayo tayari kwa vijana wameanza tangu imeanza biashara hizi ni mwaka 98.
Vijana hawa wamejiendeleza. Kuna baadhi wengine sasa hivi ni wafanyabiashara wakubwa wa ndege, na kama hawa vijana wanapitia kwa wale wafanyabiashara wakubwa ndio wanapewa kwa kujiendeleza. Na hivi kuna wapo wakubwa kabisa wana mitaji mikubwa sasa hivi wameshakuwa wameshajenga manyumba, wana mifugo, na mpaka sasa hivi naona wanajiendeleza vizuri.
Hiki ni kijiji cha Kelema, wilaya Chemba, mkoani Dodoma, hapa nchini Tanzania. Unafikiri biashara hii ya ndege inaathiri vipi mazingira ya nchi hii?
Hii kwa kweli haiathiri kwa mazingira, kwa sababu ndege hawa ndio walikuwa na hasi, yani kama kilimo. Kuna unapolima mtama, mtama huo ndege ndio unamaliza mitama. Sasa tuliomba sisi kama serikali kupitia ndege wa kolekolea wavunwe na wananchi, wakawa wanawavuna wananchi kwa sababu kipato kidogo kidogo. Mpaka sasa hivi naona kiko vizuri.
Ni mpango gani ambao mnao hivi sasa kuhakikisha kwamba vijana hawa mnawatengenezea vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusajiliwa, lakini pia kuweza kupata mitaji mbalimbali kupitia serikali?
Aha. Kwa kweli vijana hawa ndio tunawajenga sasa hivi, ile sasa wajiunge kwenye vikundi, tuwasajili wapate ndani ya mikopo.
Ukiachilia mbali hayo, wananchi wa Kelema biashara hii wanaipokea vipi?
Wanapokea vizuri sana.
Wewe kama mwenyekiti sasa una wito gani sasa kwa vijana wengine kujikita zaidi katika biashara, lakini pia kuondokana na yale makundi yasiyofaa, kwa sababu naamini biashara hii inawapa tija zaidi?
Mimi kwa hapa vijana wakishamaliza la saba, wale ambao hawajafaulu inabidi sasa wajiunge na vikundi hivi ambavyo vya kuuza wafanyabiashara wa ndege.
Basi kama ilivyo ada, maeneo haya ya Kelema kuna watu wengi sana, wako pia watu wazima, wako akina mama, wako vijana lakini pia mbele yangu ninaye mwenyeji wa kijiji hiki cha Kelema ambaye pia ningependa kujua anaitwa nani, lakini pia utuambie wewe kama mkazi wa maeneo haya biashara hii unaizungumzieje kwa vijana?
Kwa jina naitwa Miraji Sang'oka, ni mkazi wa Kelema Balai. Kwa kweli biashara hii ya ndege inasaidia vijana kama hivyo unavyoona, kwa mahitaji yao maalum.
Wewe kama mzazi sasa
Naam.
ungependa kuwaeleza nini vijana hawa kuhusiana na biashara yao wanaifanya, kuifanya kwa ustadi zaidi ili ipae katika anga mbalimbali za kimataifa?
Kikubwa tu niwaangalie tu mahitaji yao, na kujiendeleza kifamilia zao, sawa eh? Kipato kile ambacho wanachokipata waangalie mahitaji yao nyumbani na mambo mengine.
Hii biashara kwa maono yako unafikiri ilianza miaka gani hasa?
Mwaka 998.
Hasa ndio ilikuwa
Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni biashara ambayo ni kama ajira kwa vijana.
Waswahili wanasema kijiji kisichokuwa na wazee sio kijiji. Na hapa kuna wazee pia ambao wapo kama unavyomuona mzee wetu hapa, mzazi wetu, kamanda mstaafu. Hebu tuambie kamanda, wewe umekuwa ni kamanda mstaafu na umetumikia nchi hii kwa weledi mkubwa, na sasa hivi uko nyumbani hapa Kelema. Hebu tuambie biashara hii wewe kama mzazi unaizungumzia vipi kwa vijana wetu?
Biashara hii wanayofanya kwa kweli inawaletea maendeleo makubwa sana, inawasogeza mbele.
Hebu kwanza tukumbushe jina lako mzazi.
Naitwa Huseni Mgogo Kelema.
Huseni Mgogo, hebu tuambie biashara hii kwa vijana inawapa tija gani?
Biashara hii kwa vijana, yani vijana hao sasa hivi kazi wanayofanya ni kazi ambayo inawaletea maendeleo mazuri sana, wala hawana uduguzi hata kidogo, wanaleta maendeleo mbele.
Unafikiri inawapa faida gani nyingine hasa?
Faida kubwa wanayofanya hii biashara wanayofanya, akiba yao wanaleta maendeleo, wanalima mashamba, wanapata mavuno, wanajenga nyumba nzuri, wanaoa.
Nikikuona naona umri wako ni mkubwa kweli kweli, na inaonekana katika kijiji hiki cha Kelema basi umekaa kwa muda mrefu. Hii biashara ya ndege hasa vijana wetu hawa jinsi wanavyoifanya, unafikiri ukiachilia mbali faida unayoipata, wana madhara tofauti na faida?
Hayana madhara yote kwa kazi wanayofanya, inawaletea maendeleo, wana hayana matatizo yote.
Kuhusiana na swala la mazingira sasa, inaathiri vipi biashara hii ya ndege?
Kwa masala mafale nani mazingira, kwa kweli Hayana matatizo yoyote. Shughuli yao ni kwangu mimi naona inaleta maendeleo mazuri.
Ungependa kuiambia nini serikali kuhusiana na vijana hawa ambao wako hapa hivi sasa na wako wanajishughulisha na biashara hizi, lakini kwa namna moja ama nyingine wanaweza kupata kipato na kuondoka katika yale mazingira hatarishi kwa vijana? Ungependa kuambia nini serikali?
Serikali mimi naiambia kwamba vijana hawa wasukumwe, wapewe mkopo, wapate maendeleo.
Basi hizi ndio ndege za Kelema.
Ndio.
Ndege za Kelema maarufu sana katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Zinapatikana katika kijiji cha Kelema, wilaya ya Chemba, mkoani Dodoma. Kumbuka kwamba hii ni Mkupa TV. Wakati wote unaweza kutufuatilia kupitia YouTube na kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali. Kama nilivyokuambia, leo nipo katika kijiji cha Kelema Balai, wilayani Chemba, mkoani Dodoma, nchini Tanzania. Na ndege ndo kama hivi unavyoweza kuzifuatilia, na wakati wote ukizihitaji ndege hizi unaweza kufika katika nchi ya Tanzania, ukapanda gari yako mpaka Dodoma, ukaelekea wilaya ya Chemba, na ukifika Chemba fika katika kijiji cha Kelema Balai, utakutana na ndege ambazo asili yake kwa kweli zinasadikika kwamba zinatoka katika Afrika ya Kati na zikitembea katika ukanda huu na kufika katika nchi ya Tanzania katika maeneo ya Dodoma. Kumbuka kwamba hii ni Mkupa TV. Bado tupo katika kijiji hiki cha Kelema na hivi sasa tunaangazia hasa chanzo cha upatikanaji wa ndege hizi. Nimefika katika eneo hili ambako nimemkuta ndugu yangu huyu ambaye shughuli yake ni kutengeneza vinasa ndege hao ambao tuliwaona pale awali. Haya unayoyaona ndiyo matundu yenyewe ya ndege. Matundu ya ndege haya ambayo yanawanasa ndege wale ambao uliwaona pale awali na kufika mahali wakakaangwa na baadaye kuwa ni kitoweo. Ndugu yangu, kwanza ningependa kufahamu unaitwa nani, lakini tuambie hatua za awali kabisa za utengenezaji wa matundu haya ya ndege.
Hatua za awali.
Jina lako?
Jina naitwa Abubakari Hussein. Abubakari Hussein. Kwa hiyo chanzo cha kutengeneza matundu ni awali ya mababu. Sababu mababu ndio walianza kutengeneza, wakaja baba, kaka. Kwa hiyo unafuatiliza, sio kana kwamba tumetunga sisi. Hii ni kitu cha asili.
Haya ni matundu ya ndege kama yanavyoonekana. Labda tuambie unatumia nyenzo gani hasa mpaka kupatikana kwa matundu haya ambayo yamewekwa katika ustadi mkubwa kabisa wa utamaduni wa Mtanzania, hasa wa rangi wa Dodoma nchini Tanzania.
Hii inatumia asili ya nyasi ambazo aina ya ndilo ndo ninazotumia, kama zile kamba zake, basi ndo nazinyonyoa na kuja suka.
Inaweza ikachukua muda gani labda mpaka kukamilika kwa tundu kama hili?
Kukamilika unaweza ukatumia kuanzia asubuhi mpaka saa 7 litakuwa limekamilika.
Sasa hebu tuambie, lishike vizuri hili ili umfahamishe mtazamaji wetu hivi sasa anayetuangalia, umwambie ni jinsi gani ndege wanaweza kaingia humu na wakanasa na wakashindwa kutoka.
Kwa ndege mwanzo kabisa, ndio maana nikakwambia asili ya mababu walikuwa wanatengeneza na kutega na mtama. Kwanza anawekea mtama hapa hivi, anaweka mti huku hivi, anachomeka mti, anaweka, inaonekana huko.
Inaonekana.
Kwa hiyo akiweka ule mtama, akiupasua anauweka ule mtama huko. Sasa utakapojaa mtama hapa, basi anaenda anatega hivi, anaweka nani mmoja ambaye amemnasa na ulimbo. Yule ndege mmoja ndo unamweka hapa ndani, ndo anaita wenzake kule. Kwa hiyo hata kundi likiwa juu, ina maana anawateremsha wenzake.
Na baada ya kuwakamata sasa, mnatoeje katika tundu hili?
Wakisha kamatwa, ina maana hapa hawezi toka. Anatoka mmoja ama hawezi toka kwa sababu atakuwa anazungukia huku pembeni. Kwa hiyo unageuza hapa kwa sababu unasuka mfuniko wake hapa. Unasuka mfuniko wake hapa. Kwa ule mfuniko ndio unatoa, unachukua, unawakamata hapa. Unaanza kuwachinja kwa kutumia dini sasa.
Mnaweza mkawapata ndege zaidi ya 200, 300 kwa wakati mmoja au ndege 50. Mnawachinja kwa staili gani?
Tunawachinja tu kwa staili moja mmoja, huwezi chinja kwa mara moja wote.
Kwa sababu hakuna aliyofundishwa hivi, tumefundishwa na mashehe zetu hapa hapa hivi kuchinja mmoja mmoja. Atakayekuta amekanyaga na wenzake labda kafa, huyo huwezi mchanganya huko. Hiyo tulifundishwa kuanzia awali na wazee.
Unakutana na changamoto gani katika ukamataji wa ndege?
Kule unakutana changamoto za kuna vicheche, kuna nyoka, iwe moma, iwe swira, unaweza ukamkuta amejaa kwenye tundu hapa, ameingilia hapa. Unaweza kama ameingilia hapa swira. Kwa kuangalia ndege wamejaa ndani na yeye anaingia hapa hapa. Kwa hiyo hapa anajivingisha. Lakini sio matundu yote, ni moja. Unakuta mmeza mmoja anaanza kuhangaika na wengine kauaua, lakini kawaacha wewe.
Na unapokutana na hali kama hiyo, sasa unachukua hatua gani kukabiliana naye adui nyoka ambaye atakuwa amevamia tayari ndege hao?
Yule nyoka sina jinsi ya kumkamata kama ndege ninavyomkamata. Mimi ni kukanyaga ili tundu kwa sababu ndio msukaji, ni kukanyaga ili tundu na kuanza kukatakata. Kwa sababu sasa huwezi mkamata, utamkamataje bana? Kwa sababu yule kwangu mimi situmii. Na huyu bila kumkatakata hivi mbona atarudi tena kwenye mtego. Na katakata pamoja na ile tundu naenda tu.
Hawa ndege huwa mnawatega kwenye miti ama mnatega chini ya ardhi ama mnawatega vipi?
Ndege anategwa kwenye maji ambako kwenye bwawa lililokuwa kubwa, kama kuna nyasi zile za mabwani zile ndefu, unaweza ukachimbia na wewe miti yako pale pale, ile ndege akija wale watu wote ile tundu unaliweka juu juu. Maji unalichovya kwenye maji kidogo hivi, upande maji upande mtama na maji. Kwa hiyo pale mwenzao yuko, kwa hiyo wale wanateremshia tu.